Vya habari Dar es Salaam. Kabla serikali kuwepo kwa tukio au kwa mgonjwa yeyote anayekabiliwa na ugonjwa wa Corona, nilitangaza kwamba chama na nilitoa maelekezo kwa viongozi wote wa chama katika ngazi mbalimbali kuanzia taifa hadi kwenye misingi wajiandae kuanza mikutano ya hadhara kuanzia tarehe 4 mwezi wa 4 kwa sababu ya mambo mawili makubwa. Kwanza, kupaza sauti zetu kuhusu ulazima wa tume huru ya uchaguzi, lakini la pili kukiandaa chama na wanachama wetu na hata wananchi wengine kwa uchaguzi mkuu ambao utafanyika baadaye mwaka huu. Kauli ile niliitoa wakati bado serikali haijatangaza kuwepo kwa mgonjwa yeyote wa Corona. Lakini tangu nimetoa kauli ile hadi leo tayari idadi ya wagonjwa wa Corona waliotangazwa na serikali wameshazidi 12. Kwa kuangalia historia au uzoefu katika mataifa mengine, mlipuko wa Corona huja kwa kasi sana. Mataifa ambayo yalipuuza Corona kwa wiki ya kwanza mmoja au wawili wakaendelea na maisha kama kawaida, wamekuja kujikuta kwenye gharika kubwa, kwani ugonjwa huu ukishaanza kufika wagonjwa 10, basi multiplication yake ni kubwa sana na inakuwa na athari kubwa sana za kiafya katika kukabiliana na janga hili la Corona, na wala sio jambo la kupuuza. Wataalamu wetu wa afya wametoa utaratibu mwingi, na miongoni mwa maelekezo makuu yaliyotolewa ni kuwa na social isolation, yani ku avoid mikusanyiko mikubwa mikubwa. Kwa hiyo sisi tutaahirisha shughuli zetu zote hizo za mikusanyiko mikubwa ndani ya chama chetu, na tutashirikiana na Watanzania wenzetu kuchukua kila tahadhari kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana kikamilifu na janga hili la Corona. Corona ipo miongoni mwetu, Corona imeshaingia nchini mwetu, wala sio jambo la mzaha hata kidogo. Kwa hiyo nawaomba viongozi wenzangu wote katika ngazi mbalimbali watoe ushirikiano na jamii inayowazunguka kuhakikisha kwamba kila hatua inayotolewa na wataalamu wetu kuhusiana na namna ya kukabiliana na janga hili inapewa kipaumbele na chama chetu tuwe mstari wa kwanza kuonyesha kwa mfano. Kwa hiyo hatutakuwa na mikutano tulikuwa tumepanga kuifanya hadi hapo hali ya nchi itakapokuwa imetengemaa kwa upande wa ugonjwa huu au janga hili la ugonjwa wa Corona.